Wa miaka 15 hadi 24 ambao ndio wako katika hatari. Hiyo hatari ni ya kukutana na watu gani wengine wenye umri gani? Tungetakiwa tujue nalo. Kwa ni nani? Kwa sababu hawa sio wazalishaji. Hawa sio kwamba eti ni kinu fulani cha kuzalisha virusi. Kuna watu lazima kuna muunganiko. Na hawa tungetaka wafanyiwe research. Tujue hawa wa miaka 15 hadi 24. Counterpart wao katika kuzalisha hiki, kuleta hili tatizo nao ni wa umri wa miaka mingapi? Tusitake tukawakaba sana hawa wa miaka 15 24, tukawang'ang'ania. Tuwang'ang'anie tukijua na wengine ambao wangetakiwa, ili hata likitokea shirika lingine nalo litusaidie. Kama ni sisi wazee ndio tunasababisha hili, na sisi wazee tupate msaada wa elimu na taaluma na namna ya kukamatwa kamatwa, tusije tukafanya hivi.
Mradi leo umeweza kupeleka printer 9 kwenye karakana zetu, kompyuta 11, ili binti anapotoka pale awe na full package. Kama ujifunza ile short course ya kompyuta, basi ujue kila kitu, namna ya printing na kila kitu. Lakini tumeenda mbali zaidi, tumepeleka saluni kit ambazo ni kwa ajili ya saluni kit, kwa ajili ya kujifunza huduma za saluni za kike, ili mtu kama hataki kujifunza cherehani basi atajifunza kitu kingine. Na tumetoa majora 5, kwamba tumetoa cherehani na majora 5. Hao majora watakuwa wanatumia kwenye zile karakana kujifunza namna ya kushona nguo. Lakini tumetoa mashine 2 za kushonea masweta.
Na katika kundi sasa hivi ambalo linaongoza kwenye maambukizi kati ya miaka 15 mpaka 24 ni kundi la mabinti. Litafuta chanzo wakaona ni maisha duni, ukosefu wa elimu na ukosefu wa misaada. Wakaanzisha namna gani waweze kujitegemea ili waachane na tamaa za dunia kwa sababu ya ukosefu wa vipato katika familia yao.
Ombi letu la mradi huu kufanyika hapa kwa sababu inasaidia mabinti wengi sana. Mimi ni binti ambaye niliwahi kuzaa mapema, kwa hiyo nina mtoto mdogo. Kwa sasa ninaweza kumhudumia mtoto wangu mimi mwenyewe na naweza kumtimizia mahitaji yake mwenyewe.
Katika mafunzo tunaopewa elimu ya mabadiliko tabia kutoka mradi wa EPIC na mamenta ambao wanafanya kazi na mradi, sisi mabinti tulioko mtaani, nilihamasika hasa na swala la upimaji afya, kwani nimepata usubutu wa kuweza kupima afya yangu na kupokea majibu, lakini pia kuwahamasisha vijana wengine walioko katika eneo linalonizunguka kuweza kupima afya yao, na wamekuwa hivyo wakifanya kwenda katika vituo vya afya wanapata kujua afya zao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.